Good morning, our viewers. Again, welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Kunalo swali ambalo Wakenya wapenda amani wanafaa kujiuliza. That why is it that we are not attracted by the good men? This country has very good men and women who can lead this good nation into prosperity. I strongly believe that we have not exploited the talent that God endowed to our great men and women in our great republic. We seem to be attracted by people who are very corrupt. We seem to be attracted by the people who have deep pockets, irrespective of the source of their funds, irrespective kama ni wash wash ama umetoa pesa wapi. Ni hivi karibuni tu ambapo Kenya was declared a wash wash economy. It is very, very disheartening that we ignore and we seem to be attracted by the bad things, bad characters who cannot bring any meaningful development in this country. In this video, ladies and gentlemen, I want us to look at just five men who, in my view, I strongly believe that can lead this nation into prosperity. Who, in my view, naamini ya kwamba wanaweza kuleta mabadiliko ambayo nchi hii imekuwa ikiwania tangu tulipojipatia uhuru wetu. Number one in the list is Martha Wangari Karua, the former Gichugu Member of Parliament. When you look at Martha Karua, Martha Karua is principled. Martha Karua is incorruptible. Martha Karua seems not to attract the votes. Not even her fellow women seems to like her. Wakati ambapo alipewa nafasi na Raila Amolo Odinga kama mgombea mwenza, the deputy president or the running mate in that case, she attracted very, very little votes. Though tuliambia kwamba kura nyingi zake ziliibwa. Vile vile ukweli ni kwamba kuna watu wengi sana ambao hawakumpigia kura, na kama ziliibwa nafikiri hazikuibwa Gichugu peke yake, labda tuseme ziliibwa kote kote nchini. But this is one great leader who can bring all what the country has been yearning for. Kwa sababu when you look at her background, she has been on the trenches. When you look at her, she is well educated. When you look at her, very much informed, experienced, has been in government. But Kenyans seems to prefer people who are corruptible. People seems to prefer other people who can be swayed. And I know when you look at Martha Karua, if she was corruptible, I think she could be very, very rich. But if you follow her life, you realize she lived an ordinary life. If you visit her parents at Gichugu, you realize they are ordinary parents, not like some of us who have been in government just for some few months and they are swimming in money because of corruption. Again, there is Fred Matiang'i. Fred Matiang'i is also somebody who is very hardworking, a principled leader, somebody who is goal-oriented, somebody who is self-motivated, somebody who is a true nationalist, somebody who can bring the necessary change. Mtu ambaye tunajua vizuri sana ni mtu ambaye anaipenda nchi yake, mtu ambaye tunajua vizuri ya kwamba ni mtu ambaye anachukia sana kuona ufisadi, ni mtu ambaye anachukia sana kuona wananchi watepetevu kazini, ni mtu ambaye ni mwana mabadiliko. Ukimtazama Fred Matiang'i utakubaliana nami ya kwamba all the dockets ambazo alipewa utaona kwamba he emerged as a shining star. In fact, Fred Matiang'i was the shining star in Uhuru Muigai's administration. Ukichunguza kwa undani utaona kwamba he was able To silence the guns even in the North Rift, zile ambazo sasa zinamtatiza Kindiki. Ukichunguza vile vile akaleta mabadiliko makubwa sana katika wizara ya elimu. Vile vile even in the IT he was able to bring a lot of changes, and the man is clean. The man is also incorruptible. The man is very focused. The man is a bulldozer. And this country requires a bulldozer who means well for this country. Not a bulldozer who bulldozes everything, but for his own selfish gain. Number three in my list is Mukhisa Kituyi. Mukhisa Kituyi was appointed by Mwai Kibaki, the trade minister, and that is when the business started thriving. And unknown to many Kenyans, behind Kibaki were men and women of principles. Behind these people were people like Mukhisa Kituyi. Mukhisa Kituyi ni baadhi ya viongozi ambao ni watu ambao ni wanyenyekevu, ni baadhi ya watu ambao wanaheshimika kote duniani. That is why he was able even to work for the United Nations. When you look at Mukhisa Kituyi, Mukhisa Kituyi can also bring all the changes that these countries need. He has the experience, he has the knowledge, the man is schooled, the man is also result oriented. You can imagine now a combination of Martha Karua, Mukhisa Kituyi, and Fred Matiang'i. Which other country would you want? Which other kind of leaders do Kenyans want if they cannot go for people like Mukhisa Kituyi? I remember when he presented himself as a candidate, many people actually looked down upon him, wakaona ni kama mtu ambaye hawezi kuleta chochote. Number four in my view is John Githongo. John Githongo took Kibaki head on. He took Kibaki's men head on. Akina Murugara, akina nini, akina huyu anaitwa nani, viongozi wengi ambao walikuwa wanahusika na the Anglo Leasing, ambao walitajwa kama washukiwa wa Anglo Leasing, and he was able even to record statement as they were happening, things as they were happening. He had to run away from this country, and somehow he assisted Kibaki to run the government. And when Kibaki appointed this person, John Githongo, ambaye tunajua ni mwanaharakati ambaye anapigana na ufisadi, ni mwanaharakati ambaye anapigana na haki za binadamu, ni mwanaharakati ambaye anajulikana na kuheshimika kote duniani. Utaona kwamba hao ni baadhi ya watu ambao kama ningalikuwa William Samoei Ruto, na kusema kweli siwezi kuwa William Samoei Ruto kwa sababu hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Ningalimchagua huyu kama waziri wa maadili, kwa sababu John Githongo ni baadhi ya watu ambao wanaelewa nchi, ni baadhi ya watu ambao wanafahamu kule ambapo pesa zinaibwa, ni watu ambao wanajua kule mianya mianya ambayo inapitiwa. And I think if Kibaki did something good is to bring John Githongo in his government. So you can imagine now John Githongo as a person who is leading this nation. Do you think kuna mtu ambaye anaweza kutikisa kichwa ati vile ambavyo ameiba pesa akijitapatapa? Then there is also somebody like Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe, when you look at him, he means well. Even when he was making blunders, because he's a human being, he meant well. When you look at him, you see Kibaki in him. In fact, anytime he's talking, there is a voice of Kibaki in him. There is an element of Kibaki in him. And if there is one person who can say that Kibaki was his mentor, it is Mutahi Kagwe. So if this country, kama wanataka kuona mabadiliko, kama wanataka kuona Kibakinomics coming back, they should go for people like Mutahi Kagwe. The man is also well schooled, ni mtu ambaye ana ujuzi, ni mtu ambaye anafahamika, ni mtu ambaye anaelewa serikali, ni mtu ambaye vile vile ana nia nzuri, ni mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko ambayo tumekuwa tukiyajua. I think even Ekuru Aukot is also a good man, and I also believe he can bring the changes better than we are experiencing today. But the problem with the people is that we think in terms of tribes. We think in terms of mtu wetu, hata kama ni mwenda wazimu, bila kujali, hata kama ni mgonjwa, hatuwezi kujua. Sina nia baya nikisema ya kwamba mgonjwa, lakini unajua mtu anaweza kuwa mgonjwa na asijue ni mgonjwa, lakini watu bado wanamfuata kama nodo anavyofuata taa.
I don't know what to think, but from where I sit, this country has better men who can lead this nation to prosperity. Maybe you can name another person that I've left out, because we have good men who can lead this nation. That is my take, and have a blessed day. Bye-bye.